Napenda kuwajulisha Watanzania kama nilivyowaambia kwamba niseme kwa bahati mbaya au kwa miujiza ujiza nilipata hukumu au uamuzi wa kamati ya nidhamu ya mawakili. Kama nilivyoeleza kwamba uamuzi ule si uafiki kwa sababu ni uamuzi ninaoamini unataka kuniziba mdomo na ni uamuzi mbaya iwapo utabaki, sio kwangu tu bali kwa mawakili wote. Ni uamuzi ambao haujajikita katika misingi ya kisheria, ambao naamini umejikita kwenye hisia zaidi. Ni uamuzi ambao haukunipa fursa za kikatiba za kuwa na mawakili, kupata muda wa kujiandaa. Ni uamuzi ambao kwa kweli siwezi kuuacha usimame jinsi ulivyo, kwa sababu naamini mimi nina haki ya kutoa maoni, ninaamini sikutenda kosa lolote, ninaamini sikutukana mtu, ninaamini rais, waziri mkuu, spika wa bunge na mawaziri sio miungu. Tuna haki ya kuwakosoa, kuwakemea na kuwakaripia, na ninaamini kwamba uwakili hauniondolei haki na wajibu wangu na stara zangu nilizopewa na katiba kwa namna ya kusimamia nchi, namna ya kutoa maoni, namna ya kutaka uwajibikaji. Kwa hiyo siwezi kuruhusu. Mimi nimesoma, naelewa, sio kwamba mimi naelewa sheria. Kwa hiyo sikubaliani na ule uamuzi. Ni uamuzi potofu, uamuzi ambao haujajikita katika vigezo na misingi ya kisheria. Kwa hiyo tunakwenda Mahakama Kuu ili tulalamike mbele ya Mahakama Kuu, tuiombe Mahakama Kuu ione kwamba uamuzi ule sio sahihi na haukunitendea haki. Kwa sababu kuna mambo ya msingi, hata kukata rufaa kwenye maamuzi ya mapingamizi nilinyimwa. Sio kwa sababu mimi niliomba bila kujua, nilisoma na nilijua ni haki yangu. Kwa hiyo kuna mambo mengi katika ule uamuzi na mwenendo ambayo sio sahihi yaliyojiri, hata kuhusiana na mawakili wangu. Kuna baadhi ya mambo yameandikwa mule, hata mimi mwenyewe nimeshangaa. Kwa hiyo tunahitaji kwenda Mahakama Kuu ili kuweka rekodi sahihi na Mahakama Kuu initangaze kwamba sikuwa na kosa lolote lililostahili onyo. Sikubali kuonywa, ndio maana ninakata tamaa. Sikustahili onyo. Mimi nilitakiwa ifute mashtaka yale, hayana msingi. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, mbele ya wakili wangu Kilato nimekwisha loji rufaa Mahakama Kuu ya Tanzania, masijala ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tuko tunaendelea na mchakato kwa ajili ya kulipia na baadaye tupangiwe summons zitoke, na itakaposikilizwa, wakati wa kusikilizwa nitawaambia Watanzania, kwa sababu ya kwanza it was in camera, hawakupata nafasi ya kusikiliza, lakini ili wapate kujua nini kinaendelea na kusikia nini kinazungumzwa mahakamani. Sasa nimeshafaili rufaa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.